Naam, mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ya mwisho ya Asubuhi Njema ambapo tunawasomea vichwa vya habari kwa magazeti tulionayo leo hapa mezani kwetu asubuhi ya leo. Tunaanza moja kwa moja na gazeti la Uhuru ambalo linasema CCM Zanzibar, Maalim Seif ni mchochezi, yaelezwa kauli zake hazionyeshi utii kwa bosi wake. Kinana aagiza viongozi CCM waache ubinafsi. Pinda acharuka, ashtushwa na kasi ndogo ujenzi wa barabara. Gazeti la Majira, Sheikh Ponda aitega serikali, asema hawataachia kufanya mihadhara ya dini, atishia kuitisha maandamano usiku na mchana. CCM Chadema wazipiga, Chadema apata pigo Arusha. Lipumba asema serikali itoe elimu ya gesi Mtwara. Walimu walala jikoni miaka 3. Wake wa marais Afrika wapewa mafunzo Japan. Gazeti la Mtanzania, Ponda aanza chokochoko. Sofia Simba Kilango nusura wazichape. CCM ya mbana Pinda. Gazeti la Jambo Leo, ujumbe hatari wa Naswa unahusu mikoa ya kusini kujitenga. Profesa Lipumba atonesha kidonda. Pengo atoa nasaha nzito. Zito asema Kikwete ni rais wa ajabu. Gazeti la Habari Leo, Maalim acha kufanya usaliti wa kisiasa, yasema CCM, atakiwa asiwasemee Wazanzibari swala la muungano, aambiwa asiwahamasishe wananchi kufanya fujo. Moto wa mitihani wa msubiri Dr. Kawambwa. Mawakala wa forodha wamfagilia Mwakyembe, wasema maboresho yake yameleta mabadiliko makubwa, wataka biashara za serikali zisiendeshwe kisiasa. Tanzania Daima, gesi kumng'oa JK, mawaziri watatu kwenda na maji, wanalindi Mtwara kwenda Ikulu. Dr. Slaa aparura serikali, haitaka iache kuwabambikia kesi. Maalim Seif aipasua Zanzibar. Gazeti la Nipashe, mbivu mbichi za katiba mpya inawekwa hadharani leo. Masuala nyeti ni muungano, pia madaraka ya rais, wa bunge kuwa mawaziri. Ndugai aridhia vurugu bungeni. Ni wiki ya kukaangwa kwa Wambwa na Mbarawa. Nguse Ngulumbi ni mwanafunzi wa kike aliongoza matokeo kidato cha 4 2012. Gazeti la The Guardian linasema Malawi yapanga kufanya maandamano na kuweka vile vile meli za kijeshi katika ziwa Tanganyika ambalo lina ugomvi kati ya Tanzania na Malawi. Kikwete awaambia wa Japani kwamba kuliko kutuletea bidhaa nyingi kutoka kwenu, basi muwekeze ndani ya nchi yetu, na Watanzania waambiwa kuachana na imani za kishirikina. Gazeti la Daily News lenyewe linasema kuna ujumbe mfupi wa simu unasambazwa ukiwaeleza wananchi wa mikoa ya kusini kujitenga katika nchi ya Tanzania, waunde taifa lao. Watatu wafa baada ya ukuta kuangukia huko Pemba, na asasi zisizokuwa za kiserikali za ombwa kuifahamisha au kuipa ufahamu wa Tanzania kwamba wawe na tabia nzuri. DPP amkatia rufani hukumu ya Ponda. Gazeti la Business Week linasema vitambulisho vya utaifa Uganda kuwa tayari 2015, na kampuni ya uchimbaji almasi hapa nchini Tanzania yaipatia serikali ya Tanzania mrabaha pamoja na kodi ambazo jumla ni dola milioni 5 sawa sawa na shilingi bilioni 8.72. Kampuni ya angalia uwezekano wa kuwekeza katika uchimbaji wa dhahabu Ethiopia, na Rwanda yamkaribisha mkurugenzi wa shirika la maendeleo shirika la biashara la dunia, na benki ya PTA yatoa pesa kwa ajili ya miundombinu nchini Burundi. Na sasa tunageukia kurasa za nyuma na tunaanza na gazeti la Guardian ambalo linasema kwamba TBF Imeomba ushirikiano na Kuznetsova ameingia robo fainali katika mchezo ya French Open, michezo ya wazi ya kule Ufaransa. Gazeti la Daily News sasa, gazeti la Daily News ambalo baada ya linasema kwamba Liwigi amlaumu Rage pamoja na wenzake wote kwa kumfanyia fitna, wakati Simba na Yanga hatihati kushiriki kombe la Kagame kule Darfur. Gazeti la Nipashe upande wa michezo nasema Chanongo Messi wasaini miaka 3 Simba, tuzo za Kili kurushwa live. Vipimo halisi kitivo cha msanii Ngwaia vyatoka, Stars ya banwa. Tanzania Daima michezo, Simba Yanga ziko nyuma ya serikali, ujio mwili wa Mangwea utata, Samuel Senkon kutua Msimbazi leo. Habari Leo michezo, Simba Yanga hatihati Kagame, Mourinho aondoka Madrid kwa kishindo. Jambo Leo, Kiza afungua mlango wa usajili, mwili wa Mangwea kuwasili kesho, Munich yatoa makombe matatu. Tanzania michezo, Kibadeni washukia wavivu Simba, Brands kutoa maamuzi ya muonekano wa Yanga. Gazeti la Majira upande wa michezo, Ronaldo azua hofu Real Madrid, Mourinho aga rasmi mashabiki, ujio wa mwili wa Mangwea wazua utata. Na gazeti la Uhuru lenyewe linasema Yanga Simba za teta kombe la Kagame, mrithi wa Yondani Simba kutua leo, ujio mwili wa Mangwea kizungumkuti, ujio mwili wa Mangwea kizungumkuti. Naam, wapenzi watazamaji, hadi kufikia hapo ndo tutafikia mwisho wa kuangalia vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia mezani mwetu, na ndio mwisho wa Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Jina langu ni Kibwana Dachi, kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa Asubuhi Njema, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi.